Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Soka TV, matumaini yangu basi salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri katika siku ya leo, na kama ndo mara yako ya kwanza basi unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele pale zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, issue nzito ama issue nzima bwana imeweza kutrend katika mitandao ya kijamii ikimhusisha bwana mchezaji ambaye ameweza kusaini katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, anazungumzia Aziz Ki. Aziz Ki bwana ameweza kutrend katika mitandao ya kijamii takriban wiki nzima sasa hivi wiki nzima ikionyesha kama mchezaji huyo anajiunga katika klabu ya Simba, lakini tetesi hizi zilianza zikiwa ni mwezi mzima bwana zikimhusisha akienda Yanga, lakini mwisho wa siku tukasikia bwana anaenda katika klabu ya Simba ndani ya wiki iliyopita. Lakini jana Yanga waweza kutangaza umafia watatambulisha mchezaji wao majira saa 9 dakika 10. Lakini baada ya kufika muda huo hapo mchezaji huyo bwana aliweza kutambulishwa rasmi kweli kwa clip ambayo ameweza kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha akiwa amevalia jezi za Yanga na akionyesha bwana kiishara ya kupungia kuwapungia wapenzi wa soka, akizungumzia mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Africans. Bwana, mpaka sasa tunavyozungumza furaha kubwa katika kipindi cha michezo ama mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Africans kuhusiana bwana na usajili wa Aziz Ki. Wanasema kwamba usajili huu bwana tayari umeweza kuifanya Dar es Salaam Africans kuwa imara, tayari na kikosi wameshaanza kukipanga kwamba kule mbele bwana akiwa Aziz Ki, pembeni yake Morrison, Mayele, pamoja na mchezaji ambaye bwana ameweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora, bila shaka wanamfahamu kweli kweli, mchezaji ambaye ameweza kutikisa kinoma noma. Sasa klabu ya Dar es Salaam Africans bwana mpaka sasa wameweza kusema kwamba wana mchezaji mmoja tu ambaye ameweza kubakia katika listi ya wachezaji ambao tena kutambulishwa katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Sasa hizi taarifa zimeweza kuwa gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii kuanzia jana. Watu wamekuwa ni wengi kweli wakishambulia peji ya klabu ya Simba Sport Club, especially na wale mafansi wa klabu ya Simba wakiuliza bwana na kujaji bwana usajili wa Yanga imekuwaje Aziz Ki kaibukia Yanga, na wakati taarifa ziliweza kuonyesha mchezaji huyo yupo mbioni kujiunga na klabu ya Simba. Sasa nini walichoweza kukifanya ambapo anaweza kuhakikishia mchezaji huyo atatua katika klabu ya Simba? Lakini kikubwa ni kwamba Simba Sport Club wameweza kusema hawakati tamaa na usajili na bado wanaendelea kushusha kifaa kingine bwana, muda wote wanaweza kushusha kifaa kingine. Huyo sio mchezaji mwingine, mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Namzungumzia Hussein Shabi. Hussein Shabi mchezaji ambaye bwana alishaanza kuhusishwa katika klabu ya Simba Sport Club toka msimu uliopita, lakini Simba Sport Club hawakufanikisha kuchukua saini hiyo, lakini sasa hivi wanaonekana wapo mbioni kuweza kuinasa saini hiyo. Mchezaji huyo bwana ni winga wa kushoto. Mchezaji huyo bwana ana spidi kweli kweli, akiwa analikaribia lango. Sasa na mabeki wamekuwa wakipata shida kweli kweli ambao wanakabana na mchezaji huyo kutokana na spidi ambayo anayo na anajua kukaba. Sasa hizi itakuwa ni taarifa njema kwa klabu ya Simba endapo wakafanikisha usajili huo. Pia Simba Sport Club waweza kutangaza bwana wataweza kumleta Msuva pia, ambaye Msuva huyo Dar es Salaam Africans na yenyewe hapo mbioni kutaka kumshusha. Sasa hizi ni taarifa ambazo bwana zimekuwa zikiwachanganya watu wengi kweli kweli kwamba usajili huu kwa mwaka huu umekuwa ni usajili wa ushindani wa hali ya juu kutokana bwana na kila timu nazungumzia Simba na Yanga kuwa zinafukuzia wachezaji ambao wanafanana. Sasa hizi zinaenda kuja kuleta shida mwisho wa siku, mashabiki wanaaminishwa kwamba amesaini katika klabu ya Simba au ya Yanga, hatimaye tunaona mchezaji ameweza kuibukia timu nyingine. Sasa kitu ambacho kimeweza kutrend kinoma noma katika siku ya leo ikimhusisha mchezaji ambaye amesainishwa hapo jana, anazungumzia Aziz Ki, ameweza kutangazwa BBC. BBC wameweza kuthibitisha rasmi mchezaji huyo ni mali halali ya klabu ya Dar es Salaam Africans, wakisema kwamba Yanga wameweza kumsainisha mchezaji huyo, pia wameweza kulamba dume kutokana na uwezo wa mshambuliaji huyo ambaye anakipiga alikuwa anakipiga katika timu ya Burkina Faso, timu ambayo bwana ilikuwa inatisha kweli kweli ikiongozwa na mchezaji huyo. Mchezaji huyo bwana Simba Sport Club waliweza kuwachachafya, hivyo basi Dar es Salaam Africans waweza kumuona uwezo wake mpaka wakaweza kuwashawishi bwana kuanza kufukuzia, pamoja na Simba waliweza kuona uwezo wake ambao waliweza kuwasumbua, wakaona bwana isiwe kesi, waanze kuitafuta saini hiyo. Sasa mchezaji huyo bwana BBC wameweza kuthibitisha kwamba ameweza kusaini katika klabu ya Yanga kama tulivyoweza kuona clip zikisambaa. Pia BBC wameweza kumpongeza Aziz Ki kwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans. Kwanza tunafahamu kwamba Burkina Faso bwana kule ligi lao limekuwa lifuatiliwi sana tofauti na ligi kuu Tanzania bara, ambapo bwana sasa hivi ligi ya Tanzania imekuwa ni moja kati ya ligi ambazo zinafuatiliwa kweli kweli hapa barani Afrika kutokana na ubora wake wa timu ambazo zimekuwa zikiifanya.
ligi hiyo ifuatiliwe, ikiwemo Simba na Yanga ambao wamekuwa zina ushindani mkubwa kwelikweli na zikifanya poa katika michuano yote ya kimataifa. Sasa huu usajili wa Yanga umekuwa gumzo kwelikweli na Yanga wameweza kulamba dume. Nini mtazamo wako kuhusiana na usajili wa Yanga? Share maoni yako sehemu ya section kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila wakati.